Natamani pia kujua hapo, wewe ulikuwepo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa wakati inaanza na ulishawahi kuwa waziri Miaka 5.
Miaka 5.
Kuna faida gani hasa ya kuwepo kwa unadhani mmepata faida gani hasa?
Wewe ulikuwa mdogo labda. Kalinganishe miaka 5 ya serikali ya umoja wa kitaifa 2010 2015, ukalinganishe na serikali ya Dr. Shein 2015 2020. Umefahamu? Mundani mule si suala la faida kwamba fulani ni waziri. Umefahamu? Tulikuwa nchi iko kwenye utulivu, iko kwenye mashirikiano, miradi ya maendeleo ikiendeshwa, watu walikuwa wanafahamiana, uhasama uliondoka, suala la kusingiziwa makesi ya kiajabu ajabu lilikwisha. It was a reconciled society. Lakini uroho wa madaraka wa chama cha CCM kwamba wanafikiri wao ndio wanamiliki hii nchi, wamevuruga. Tunaanza upya. Lakini kwa Zanzibar problem zimeshafika pwani. Kama ni jahazi ilikuwa gatini, ilikuwa ni sawa, kilichobaki kushusha bidhaa tu. Kalitoa jahazi kenda kulipeleka mkondo wa Nungu. Kwa hivyo
Okay. Natamani kujua kile kilichotokea kwenye jimbo la Konde. Mmepambana sana kwenye hilo jimbo na mlikuwa na mbunge ambaye anatokana na jimbo hilo ambaye ni marehemu kwa sasa hivi. Lakini kulipokuja uchaguzi wa marudio CCM walinyanyua hilo jimbo wakalichukua wao. Lakini baada ya muda kabla hata hajapishwa mbunge yule amejiuzuru. Na inaonekana kwamba mnataka kwenda tena kugombania tena hilo jimbo. Natamani kujua unalizungumziaje hilo jimbo la Konde? Sehemu ambayo ni
Yaliyotokea sasa ni history. Ni kwamba sile jimbo CCM hawakushinda. Tulikwenda kura zikapigwa vizuri tu mpaka mchana kufika saa 10, watendaji wa tume, watendaji, sijui mnifahamu, wale wanaokaa meso presiding officer wa kituo hichi, anakuja mtu nimpe karatasi akapige kura, wale ndo walioiba kura, wale ndo waliokuwa hawakutoa matokeo, wale ndo waliochukua visanduku wakatia kwenye magari wakakimbia, wale ndo walikuwa hawakutoa fomu. Kwa hivyo ina maana ilikuwa ni plani ile makusudi kabisa kwamba wale ndo waibe lile jimbo, hakukuwa na tatizo. Sasa sisi walitegemea tutafanya fujo ili waendelee kutuua kama walivyotuua 2020. Tukaambia wananchi hata hatuko tayari, tuko kwenye matanga ya Hatibu, tuanze tena kuzalisha matanga ya raia kwa sababu ya jimbo lake. Tukafanya mpango, makamu wa rais tukamtuma. Na kabla hapo makamu wa rais alimwambia Rais Hussein kwamba bwana, tumekuja serikalini kwa maridhiano, tubadilishe mfumo. Tumepata uchaguzi wa marudio Pandani, hali haikuwa hivyo, imefanywa kama vile 2020. Tumefanya uchaguzi wa marudio Kinuni, hali haikuwa shwari, imekuwa kama ya 2020. Tunakwenda Konde, ikiharibika Konde, Mheshimiwa Rais, itakuwa ni balaa, haya mambo yatakuwa si mazuri. Akamwambia nitayashughulikia. Makamu akachukua hatua, akamuona rais wa jamhuri, akamweleza, akasema atachukua hatua, lakini bado wahafidhina wakasema no, lazima jimbo tulichukue, na wakawa tayari kufanya chochote. Sasa waliposhindwa kwa mfumo wa utaratibu wa kura, wakaona walazimishe, kwa hivyo akakwapua tu.
Na mlichukua hatua gani mpaka ikafikia hatua sasa?
Ndio nakwambia sasa, baada ya hapo makamu wa rais akarudi tena. Si kwamba karudi kwanza, tukafanya mkutano na wazee wa Pemba. Wazee wa Pemba wakawa na hasira kubwa sana, kubwa mno. Wakasema mmekwenda serikalini tukitegemea kuwe na amani na salama, lakini watu mliokuwa nao hawako tayari hivyo. Makamu wa rais wetu akasema yalotokea Konde ni mazito, na kwa kweli mie hata nisingekuwa tayari kuyabeba. Umefahamu? Baada ya hapo rais wa Zanzibar akaona hilo tatizo lililokuwepo, baada ya kuona ile sentiment za wazee wa Pemba, akakutana na makamu wetu pamoja na katibu mkuu wa CCM, wakalizungumza. Umeona, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri akamtafuta makamu wetu, wakazungumza, tukakutana, tukajadiliana, ikaonekana kwamba kilichofanyika hakielekei, ni fujo. Mheshimiwa Rais akatuambia nipeni ushahidi niende nikawaeleze wenzangu. Akapewa ushahidi wa kutosha tu. Sasa hatua gani wamechukuliwa? Kwa sababu kuna tabia mtu wachache sana binadamu kusema nimekosea, na hasa serikali.
Sijawahi kusikia serikali ya Kiafrika hata moja akasema nimekosea. Wao wanaamini kwamba kila wanachofanya kinaweza kuwa ni sawa, na ni sawa tu, lazima kiwe sawa kwa kuwa ni serikali. Lakini wangeweza kusema tu kwamba kwa utaratibu uliokwenda pale Konde, nadhani jambo lile uchaguzi umefutwa, tutarejea. Lakini wakaona aibu,
Wakaamua kupitia njia hiyo.
wakamtoa njia hiyo hiyo. Sasa huko amemwambia nini sijui, lakini yule kijana kabla hakuapa akajiuzulu, jimbo likawa wazi. Akatoa sababu zake za family, tukamwambia sawa, tunakuonea huruma, lakini tunajua kwamba na wewe unajua kwamba hukushinda. Hivyo ndio ilivyotokea. Sasa tukifikiria kama imewezekana kwa Konde, kwa nini isiwezekane kitaifa?
Okay.
Kwamba sisi ndio tulodai uhuru, sisi ndio tulodaiwa uhuru na wazee waliopita. Mbona sisi tunafanya fujo kama vile kuna mkoloni bado? Inawezekana kufanya marekebisho, si muungano wala si Zanzibar, nchi hii ikapata maendeleo ya spidi kubwa sana. Lakini kwa kutaka kwamba maendeleo maana yake siasa za vurugu, tutangoja miaka mingi kweli.
Okay. Na natamani kujua pia uchaguzi wa 2020 ndio huu ambao mliupinga. Lakini tumeshuhudia ACT Wazalendo ikiingia kwenye chaguzi za marudio tofauti tofauti tu. Lakini chaguzi hizi ambazo zinazofanyika mara nyingi mmekuta kwamba wapinzani mkidai kwamba serikali inatumia vibaya pesa za wananchi. Unaona, ambazo ni pesa za kodi ambazo wanazolipia wananchi. Lakini nyinyi ACT Wazalendo mnaingia kwenye hizo chaguzi. Sasa hamuoni kwamba mnashirikiana na CCM kwa ajili ya kuziteketeza zile pesa za wananchi, kodi za wananchi ambazo wanatoa kwa ajili ya faida ya kwao wao wenyewe wananchi, lakini zinatumika vibaya kwa ajili ya maslahi ya watu binafsi?
Kuna mambo mawili. Kuna mambo mawili. Sheria ya uchaguzi inasema pakishakuwa jimbo wazi, uchaguzi urudiwe. Kama ni kosa basi walokosa ni serikali kusema uchaguzi urudiwe. Ingewezekana kabisa kwamba jamani, tukishapiga uchaguzi mkuu, kuna alopata mwanzo, alopata namba 2, alopata namba 3, alopata namba 4. Mwanzo kapata CCM kura 20, lakini wa pili kapata 19, au si? CCM katoka kafariki, basi mlete tu wa upinzani, tungepungukiwa nini? Tungepungukiwa nini? Kwa hivyo kama sheria itabadilishwa kwamba namba 2 ndiyo ataingia badala ya namba 1, wananchi wana tatizo gani? Wananchi hawataki fujo ya kwenda kupigwa tena mabomu kwa kuwa ni kijigoma.
Kwa nadhani sasa kuna haja ya serikali kuangalia upya sheria pamoja na katiba kwa ujumla ili kuepusha hizo hasara ambazo zinazopatikana.
Sheria kubadilika. Sheria zote za uchaguzi nasa hazina haja kabisa. Si tena hazina haja hasara tu, madhira yanayotokea, tunapigana, tunauana, tunatiana ndani bila sababu. Sasa wewe unaweza kusema kwa nini sisi ACT tumekuwa tunakwenda kwenye chaguzi hizo? Tunakwenda kuchaguzi hizo kutaka kutegemea kwamba baada ya makamu Rais Samia kuingia madarakani kwamba ingewezekana sasa chaguzi na taratibu zake zikawa ziko wazi na zikafata sheria. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunakwenda kuonyesha, je, ni kweli mambo yamebadilika? Lakini si bara tulikoshiriki uchaguzi wala si visiwani ambako CCM au serikali ilibadilisha mfumo wa kukubali utaratibu wa uchaguzi ule huru. Na tume ni ile ile, ni ile ile NEC. Na NEC kuna majaji wa mahakama kuu, kuna watu professional wa sheria, lakini bado wanaona uchaguzi unafanywa vurugu na wao wanaona ni sawa tu.
Je, kuna mabadiliko yoyote ungependa yafanyike kwenye muundo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kuwezesha uchaguzi kuwa uhuru zaidi na za haki zaidi?
Hilo ndo linalodaiwa hivi sasa, kauli kubwa ya vyama vya upinzani kwamba tunataka tume huru, tume huru ya uchaguzi, ili chaguzi zikifanyika isiingie dola, isiingie amri ya chama chochote, watangaze kwa mujibu wa sheria na utaratibu wa uchaguzi, na hilo linawezekana. Juzi Zambia pale tume wamesimama kidete, yule rais aliyotoka yule alitaka kusema kwamba mikoa miwili amefanyiwa fujo, tume ikamwambia hata umeshindwa bwana. Kwa nini huyu jaji mkuu wa mahakama kuu anashindwa kusema hivyo kwamba CCM hata umeshindwa bwana? Lakini kwa sababu tume imechaguliwa na mwenyekiti wa chama ambaye ndo rais.
Makamu amechaguliwa na mwenyekiti wa chama ambaye ndo rais. Yaani ni kune mgongoni na mie ni kukune. Unaniweka kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ili nije nikuchague uwe rais. Tume Afrika walipofika stage tume iwe huru, imekuwa huru, chaguzi zinapigwa, anayeshinda anatangaza. Tunaweza, isipokuwa ni ulafi.
Je, kuna natamani pia kujua sasa hivi jimbo la Konde liko wazi baada ya yule mgombea sasa kujiuzuru rasmi. Kuna maana kwamba jimbo liko wazi, na maana uchaguzi sasa unakwenda kufanyika. Unadhani ni sahihi chama chenu kuingia tena kwenye uchaguzi huo wa jimbo hilo la Konde?
Tumeshasema tutakwenda. Hiyo ndio moja katika azimio la kamati kuu tulokutana.
Je, unadhani ni sahihi nyinyi kwenda kwenye uchaguzi?
Ni sahihi, ni sahihi kwenda kuthibitisha kwa CCM kwamba nyinyi hamna kitu hapa, mmelazimisha.
Lakini nyinyi mnadai tume huru ya uchaguzi, Babu Duni. Hamna tume huru ya uchaguzi, yote yanatokea yale yale kwenye chaguzi ambazo zinatokea.
Ndio, lakini sawa na kufahamisha. Tumekutana kamati kuu, tumejadili, tumeazimia kwamba tume nini jimbo la Konde liko wazi, tunarudi. Na tunarudi kwa sababu gani? Tunarudi kwa sababu jimbo ni letu tangu kuzaliwa vyama vingi na hata kabla. CCM hawajawahi kupata hata kura 15. 15. When I say that I have a record. Si kwa kugombea urais wala si kwa kugombea uwakilishi. Hawajawahi kupata kura zaidi ya 15 kwa 100. Umefahamu? Kwa hivyo tunarudi kwenda kuthibitisha kwamba hili jimbo ni letu. Umefahamu hivyo? Lakini la pili, tulisha azimia kuambia kwamba viongozi wa serikali mnahitaji kuonyesha uwajibikaji. Moja katika tatizo tunalopata kwamba nchi hii baada ya miaka 60 ya uhuru tumefuta kabisa kuwajibishwa na kuwajibika. Hakuna kitu kwamba hiki umekosea, I take responsibility. Kila ukifanya vurugu, kila ukifanya vibaya ndio unapanda cheo. Ni maisha ya ajabu. Sasa tulichotaka kumwambia mwenyekiti wa tume ya NEC kwamba hawa waloharibu basi angalau wawajibishwe, tuletewe wengine ili kuthibitisha kwamba nyinyi mko tayari kufanya haki. Umefahamu? Lakini hawa walokuwa wamefanya vile, hawa wanatumwa. Wanatumwa na aidha viongozi wa CCM au viongozi wa serikali. Hawa nao Mheshimiwa Rais, ili tukuamini kwamba una nia njema, angalau basi na wao waambiwe jamani, hivyo sivyo. Lazima mfumo wa kuwajibishana urudi, vinginevyo itakuwa ni mwenye nguvu mpishe, might is right, na ndio tunapoendesha nchi hivi sasa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi